Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Allah ninaanzia, Arrahmanu sifa yako Mola wetu, yote wayagawia dunia bila kuchagua. Arrahimu sifa yako Allah, umetayarisha raha na starehe juu ya waja wako hawa ambao wanakuabudu. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu, naamini na kushukuru, unastahiki kushukuriwa kwa neema zako Allah tabaraka wa taala. Nikikuomba msamaha dhidi ya nafsi, ya shari za nafsi zetu, nikijikinga dhidi ya shari za ulimwengu. Aliyeongoka ameongoka, aliyepotea ole wake. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yako Allah tabaraka wa taala. Milele daima ufalme ni wako wako. Ninakubali kwa moyo wangu, natamka kwa ulimi wangu, nasema, nilisema, nitasema, nitaendelea kutangazia ulimwengu. Sina shaka, naondoa shaka, Muhammadi ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala huyu mbora wa umma Mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu yangu uliodiriki Jumaa ya leo, ushindi wa yote ni Qur'ani takatifu, ndiyo solution ya yote, na mfumo bora wa kuishi ni projekteri ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kinyume na hayo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja itakayosababisha kuendelea kuogelea na kupiga mbizi ndani ya moto wa Jahannama. Allah tusamehe madhambi yetu, warehemu wenzetu wametangulia kuishi makaburini. Uwe nami ndugu yangu katika hutuba yangu hii, nikizungukia neno moja tu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kulichukua kwa mikono yake miwili, kalikabidhi dunia, na ukiishi nalo utaishi salama katika dunia hii, utaishi salama katika akhira yako, utaishi salama. Ni neno moja, alhadhar, tahadhari, tahadhari, tahadhari. Uwe hange, uwe hange Waislamu, fanya tahadhari katika maisha yako yote, tahadhari na kila kitu. Fanya tahadhari katika dunia. Kuna makubwa hapa katika ardhi hii, kuna mazito hapa, na huko mbinguni kuna mazito. Anaanza Allah anasema, inna rabbaka labil mirsad, jicho la Mola wako, projekteri ya Mola wako haikuachi, kokote upo iko inatazama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kokote upo yupo na wewe. Fanya tahadhari unapomkosea Allah, labda ikawa pumzi yako ya mwisho umauti ukakudiriki hapo hapo ulipopajivunia muda mrefu kwenye maasi, kwenye mabaya, kwenye uharibifu. Hapo fanya tahadhari, yalimsibu mwenzio. Jeneza linatolewa ndani ya hoteli, ananuka zina. Fanya tahadhari, yalimsibu mwenzio, anatimliwa, maiti imemdiriki, ni masasu alikuwa kwenda kupie. Fanya tahadhari hapo, wamekaa watu jela la Mbimba. Fanya tahadhari, jicho la Mola wako linakuona.
Anasema Allah, wa umli lahum inna kaidi matin, wakumbushe na uwape muda, tahadhari, Allah anakuoneni. Wala tahsabanna Allah ghafila, usifikiri Mungu amepumbazika, fanya tahadhari. Anasema Allah, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, kwa yote anachunga. Ruka ruka unavyotaka, anakuona Mola wako. Anasema Allah, wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Kaa unaishi unaelewa Mungu anajua na lile ambalo khainatal a'yun wama tukhfi sudur, hiana ya jicho limetizama kweli na yale yamekaa kukifua, Allah anaona. Anasema fahdharu, fanyeni hange, fanyeni tahadhari. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahadhari hata kwa shaitani. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika nyie ambao mlioamini, na hata mkiletewa wasiwasi na shaitani, hapa huyu shaitani namjua, innahu lakum aduwwun mubin, hawezi kukuangamiza ukiwa na tahadhari. Huyu ni shaitani na kujua, shaitani ibilisi na kujua, wewe hapa hauniangushi. Muwe na macho, au ndio wenye akili. Allah anatangaza na anawazindua maswahaba, anawaambia hata kwenye vita, si tu kusema Mungu anaona. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum. Waislamu, muishi katika dunia hii na tahadhari. Eshi na tahadhari, tahadhari na kila kitu. Tahadhari na mali yako, inaweza ikakuzika na wewe ndio unamiliki. Tahadhari na mke wako, ni ndoa yako, lakini anaweza akakuzalia ambao usiamini. Tahadhari na mume wako, labda anatembea na mdogo wako. Tahadhari na wanao, watakuchosha, watakuzika, muda wa kufa bado. Tahadhari na ndugu zako, tahadhari na huyo rafiki yako, tahadhari na huyo ambaye mnanyimana tu usingizi, tahadhari naye, kesi ni nyingi na dunia imechoka. Tahadhari na shoga, tahadhari na shoga, labda ndiyo atakuwa mke kesho wa huyo ambaye ni mume wako. Tahadhari ummatu Muhammad na kila kitu hapa kazini, tahadhari na hili shirika, tahadhari na hawa watumishi, tahadhari na nyundo yako, tahadhari na macho yako, tahadhari na uhai wako. Nani mwema? Nani wangu? Wapi pazuri? Hapa nimesimama. Tahadhari, khudhu hidhrakum. Allah anasema uwe na tahadhari, ndio utaishi salama katika ardhi hii ya Allah. Acha kuwa pumbavu, kila kitu ewe Allah, kila kitu tayari. Tahadhari na majukumu yako, tahadhari na mwili wako. Allahu akbar. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ittaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijaba. Tahadhari na yule umemchukulia haki yake, tahadhari umetembea na mke wa watu, tahadhari umekula cha huyo akiinua dua kwa Allah. Tahadhari na kushtakiwa kwa makosa yako, tahadhari na kushtakiwa, anakushtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona oga na kushtakiwa kwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, la yablughu al-abdu darajata al-muttaqin hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan mimma bihi ba'sa. Hauwezi kuwa mcha Mungu mpaka uwe na tahadhari, uishi na tahadhari. Ichi ni hatari. Kwa nini nimalize hivi? Acha nilale, labda nikafikiria. Acha nijitahidi, acha kuchukua maamuzi ya haraka. Tahadhari, unaweza ukajuta haraka. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, zinu anfusakum qabla an tuzanu wa'lamu annahu man lam yu'in nafsahu yakunu lahu minha wa'idhan wa zajira lam yakun lahu min ghayriha la zajiran wala wa'idha. Ile nafsi yako Ileye nafsi yako, iweke chini kwenye meza, uiambie ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi yangu, sikiliza nikwambie, wewe ndiyo shekhe wa nafsi yako. Elewa kama hautoweza kuilea nafsi yako, ukaipa mawaidha nafsi yako, ukaipima nafsi yako, hakuna mwingine ana uwezo wa kuenea kuitibu nafsi yako, hakuna Waislamu. Labda atakupa tahadhari tu, na tahadhari ndiyo ibada ya wacha Mungu. Anasema Imamu Ali, man hadharaka kaman basharaka, mtu akikupa tahadhari huyo amekubashiria pepo. Akikupa mtu tahadhari, ndugu yangu tahadhari, ndugu yangu, hii ni dunia imewalamba wengi, imewameza wengi, imewanyamazisha wengi, wamefungwa na minyororo wenzio. Akikwambia mtu tahadhari, huyu ni mpenzi kakuzindua. Acha kupandisha mashavu, acha kupandisha kiburi, elewa imewageuka wengi na leo hawana maana tena. La tuanid man idha qala faala. Hii ni tahadhari. Tahadhari, usichezee ambaye akisema anafanya. Nitakuua, usipandishi mdomo. Tahadhari, kimbia, nenda mbali, nitakufikisha pabaya. Ukiamini anao uwezo, timka, fanya tahadhari. La tuanid man idha qala faala, usichezee yule ambaye akisema na kweli atamaliza, ana uwezo wa kufanya. Janibi sultan wahdhar batshatahu, epuka watawala na ukafichame hasira zao. Epuka watawala, epuka watawala, na hasa wa dunia yetu ya leo. Akishakwambia nitakuonesha, epuka. Akikwambia mi unanijua, epuka. Acha mdomo, acha kujua, utaharibikiwa na maisha. Hadhari, idha mattaqaita al-amra min haythu yuttaqa wa absarta ma ta'ti fa anta labib. Ndugu yangu, nenda na dunia, nenda na dunia. Ukiitazama dunia ukaiona, ukaichunguza, ukatunura macho yako, ukaona kwenye ulimwengu unakwenda, ukaujifunza, ukaujua, wewe unaitwa una akili, unaitwa una akili. Itazame dunia. Ni mdogo wako ataweka mimba kwa mke wako, itazame dunia. Ni mume wako ataweka mimba kwa mdogo wako, itazame dunia. Anayekuharibia ni yule mnachangia pamoja, itazame dunia. Ni kikulacho kiko ndani ya nguo yako, fungua macho yako, fungua macho yako. Anayekuzika ni yule, ni yule ukiambiwa utashtuka. Fungua macho yako, yafungue macho na usioni ajabu. Haya yanapita asubuhi na jioni. Ananieleza ndugu yangu, tukiwa na ndugu yangu, anasema shekhe, hayo kweli, nimepita hospitali nikamkuta mzee mmoja amedaiwa deni, amewekwa nje, amefungwa, anadaiwa 60,000 za shilingi Tanzania. Niliona huruma, nilijisopa, nikamlipia 60,000, wakamtoa. Alinishukuru, aliniombea mengi, nilifarijika kumtoa mzee huyu jela, namuona ni kama baba yangu. Lakini la ajabu shekhe, ninaitwa kwenye idara ya upelelezi na sasa nimezingiziwa mengi, napandishwa, nateremshwa, nimechoka. Namuuliza afisa, lakini ni nini? Ananambia ni watu wako ndio ambao wanakuleta hapa, si mtu mwingine. Nakupa siri, tazama liste hii. Ninamkuta mzee niliyemgomboa hospitali na yeye yumo. Hicho ndiyo kikulacho. Hadhari ummatu Muhammadi, hadhari, istau bega kwa bega, lakini adui unaye. Jifunze, uchunguze, sio kila cheupe ni cheupe. Hadhari, anasema mwana wa hikima, idha raaita nuyuba laitha bariza fala tadhunnanna anna laitha yabtasim. Ukimwona simba amefunua meno usifikiri kama amecheka, kahange. Ukimwona simba amefungua meno usifikirie yuko anatabasamu, pengine amejiandaa kukumaliza. Indama nahdhar qad nukhti walakin la nukhda. Ndugu yangu, ukiishi kila wakati na tahadhari utakosea kosea, lakini hauwezi kudanganyika, kwa sababu we kila wakati unaguna.
Hapana, tungoje kwanza. Hapana, tungoje kwanza. Bwana utachelewa. Afadhali nichelewe lakini nifike salama kwa hii dunia chafu ambayo inanuka uharibifu na maroho mabaya. Linaruka nyumba jirani, wengine wanasema labda wana yao, kwa nini liruke lao letu lisiruke? Hii ndiyo dunia yetu Waislamu. Laisatil qulubu tahira allati tatajannabu al-matar bal tilka allati tahmilu al-mudhallati. Watu kuwa wazuri, nafsi ziwe nzuri, sio zile ambazo unaogopa mvua. Hapana, mvua ipo. Ukitaka kuishi salama tafuta mwamvuli tu, lakini mvua ipo, mvua ipo, hauwezi kuiziwia. Wewe jitahidi kutafuta mwamvuli uishi salama. Ittaqi sharra man ahsanta ilaihi, tahadhari na yule unayemfanyia wema, umemchokea na wewe umemhangaikia, huyu ndo anakuumiza kesho na machozi yanatoka. Wallahi sikudhani nilimchokea yule mtu, nilijimaliza mimi juu yake. Leo ndiyo hii shukurani ni mateke, shukurani ya punda imekuwa mateke. Min ma'manati yu'ta alhadhar, kila wakati kukaa una sita, kila wakati ukikaa unajitafutia uaminifu, utakuwa mwenye tahadhari. Anasema hakimu, ashibu nnasa kama tushabu nnar khudh manfaataha wahdhar an tahtariqa, eshi na hawa watu kama vile unaishi na moto. Chukua moto wa faida, kisha usichukui mwingi utakuangamiza. Chukua moto, ishi na watu na kipimo cha mizani ya akili. Idha aradta qatla al-arnab fahmil silaha alladhi yaridu an-namir. Na hata ukitaka kumuua sungura ni mdogo, usidhani kama ni mdogo, itafute silaha ya kumuuisha yule simba mnyama mkali. Tafuta silaha, unaweza ukavamia vibaya akakuharibia. Hadhar, la tada kulla albida fi sillatin wahida, usichukui mayai yako yote ukaweka kwenye sahani moja. Usinyanyui siri zako zote ukambebesha binadamu, usinyanyui zote, utalia kesho, utalia kesho. Hadhari na warafiki, hadhari an tarkuna ila sadiqi hadhalaka sa'ata dhiqi, tahadhari sana na kumbembeleza yule ambaye anaweza akakugeuka wakati wa matatizo ni madogo akakuangamiza. Ndugu zangu Waislamu, endelea kuwa nami katika maneno ya hawa wacha Mungu waliotufunza tahadhari. Kutahadhari ni msaada, tahadhari ni mtaji. Dirhamun wiqayatun khairun min qintarin ilaj. Waislamu, kukaa kutoa dola moja ikukingie ni bora kulikoni kufaidika milioni 10 ambazo zitakuja kukutibu maradhi umekwishaangamia. La tashtari jilda dubbi qabla istiyadihi, usiamini kila kitu, usinunui ngozi ya mnyama kabla mnyama hajawindwa akaletwa, wewe unaanza kutoa pesa. Tahadhari, kun bihailatika awthaq minka bishiddatika, jaribu akili yako sana uiweke mbele, usiweke tumbo mbele, utakula sumu. Punguza uroho, utapakiliwa visopakiliwa. Masha Allah, ange na uroho wakati mwingine acha kuvamia, ni hapa ndo tuna sumu ya kukuwekea. Tahadhari wewe, chunga nafsi yako, tunakuisha. Ihdhar man tahtaqiruhu, tahadhari na yule unayemdharau, yule unayempuuza, haka hamna kitu, utaangamia. La yuswabu bilbalali man yabqa ba'idan anil ma, hautoroana ukiwa mbali na mvua, hautoroana, hautoroana. Ad-darbatu almutawaqqi'a aqallu qaswa, kofi la kushtukizwa haliwezi kuwa lichungu kama vile kofi ambalo wewe umetahadharishwa ukalisubiri likuangamize. Idha kana thawbuka abyad fala taqrabu min bai'i zaiti, ukiona nguo yako ni nyeupe epuka, usimsogelee anayeuza mawese. Ma lam yatahassab lilawaqib lam yakun ad-dahru lahu bisahibi, kama hautojifunza matokeo, ukakaa chini ukakaa Ukaichora dunia, ukawachora hawa tunao leo walimwengu. Basi wewe kama haujifunze, basi dunia haitokuwa rafiki yako, itakuangamiza. Waislamu, dunia itakuangamiza katika mfumo wa kuishi hapa. La tanim baina alqubur kai la tahlamu ahlaman radia, acha kulalalala kwenye makaburi, utaendelea kuota ndoto mbaya. Jaribu ifunze nafsi yako, ikuoneshe ulimwengu kwenye unatoka na kwenye unakwenda. Hadhari na kila mtu, kun hadhar min shakhsi al-arif, hadhari na mtu msomi, hadhari na mtu mjinga, hadhari na mtu mwenye utafiti sana, atakuiba projekti zako zote na utalia kesho. Hadhari, funga mlango, hadhari hata na ukuta, labda yuko nje atakusikia. Hadhari, ihshal kilabi sakita, ihshal kilabi sakita, ziogope mbwa zenye umekuta zimekaa kimya, ziokope. Ziokope mbwa zenye umekuta ziko kimya, ziokope, haujui ukali wazo. Kaa na ufanye tahadhari, usidumbukie. Al-a'ma, ishi kipofu, yatahawal baida anil hufra haithu yasqutu al-mubsir. Ajabu, kipofu ana tahadhari barabarani, lakini we mwenye kuona ndio unadumbukia shimoni kila siku. Almusta'iddu li shay'in takfihi adhafu asbabuhu, ukijiandaa vizuri ukafanya tahadhari utanusurika na mengi kwa sababu zilizokuwa ndogo sana. Laqad ta'allamtu an astakhdima kalimata mustahil bibaliqi alhadhar, ninajifunza kila wakati kusema ngoja kwanza, tusubiri kidogo, acha nifikirie, acha nilale, acha apite kwanza yule bwana, hata kama ni salama kwangu, acha apite, acha sina leo na hata kiko mfukoni lakini sina, ila nikijaliwa utaniona tu, sina ni hivi. Ajifunze kila siku, panaona hapa nje. Illam takun dhiba akalatka dhiab, kama hautojifunza kuwa mbwa mwitu, basi kuna mambwa mwitu yatakula mwili wako mwenyewe. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyu salihin, ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa yale niliyoyataja leo, bila nausia nafsi yangu na mimi. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum fanfiru thubatin au infiru jamia. Maneno haya Allah anasema, enyi mlioamini, mukae duniani na tahadhari, chukueni tahadhari kwa kila kitu, kaa salama kwa tahadhari, usiamini amini kila kitu, usiweki imani ninamwamini naweza kumwapia. Hapana, hapana. Waislamu, Allah tabaraka wa taala ndiyo anajua khiana za vifua vyetu. Kumechafuka, kumeharibika. Ishi uwe binadamu, uwe binadamu Waislamu ambaye kila siku ujijue nafasi yako na ujue mimi ni mtu. Kuwa mtu ni kuenea, kuwa binadamu ni kuenea. Alafu jitahidi ubadilike, yale ambayo ulikuwa emo yabadilishe, uwe mtu mwingine ambaye watu waseme huyu ni binadamu. Alafu yaepuke mazoea, kila wakati ni mimi, ni kijiwe, haya ndo najua tu, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Utabakia vibaya na dunia inakwenda. Asaliwe rasulul umma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك ونتوب إليك، نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Inna as-salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.